Tamasha hilo la siku mbili limefanyika katika viwanja vya Posta Kijitonyama, ikiwa ni siku chache kabla ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kufikia azima yake ya kuzima simu feki, zoezi linalotarajiwa kufanyika ifikapo Juni 20. Katika hafla hiyo, wananchi wamepongeza kampuni ya Tigo Tanzania ya ugawaji wa simu kwa wananchi na kuelezea kuwa hatua hiyo imekuwa ni ukombozi kwa Watanzania walio wengi na ambao kipato chao ni cha chini.
Lakini kwa mtindo huu naamini kabisa kwamba mamilioni ya Watanzania sasa wanaendelea kuwasiliana, wanaendelea kutumiana pesa kwa kutumia mitandao hii ambayo ipo. Lakini kama isingekuwa ni hili, hakika mimi nasema mamilioni ya Watanzania walikuwa wanajikuta sasa wako gizani kwa maana ya kutokuwa na mawasiliano, kwa sababu Mtanzania wa kawaida hawezi kupata kiasi cha shilingi labda 100,000 ili anunue simu hiyo ambayo inakubalika katika soko.
Baadhi ya wananchi waliofika katika tamasha hilo wameelezea kushangazwa kwao kwa namna zoezi hilo lilivyoendeshwa, kwa kuwa walitarajia kusingalikuwapo na masharti yote katika ugawaji wa simu hizo, kama ambavyo walivyopokea ujumbe mfupi kupitia simu zao za mkononi.
Mimi naitwa Wilson Edward, natokea Gongo la Mboto. Sasa jana nilipokea message kutoka kwenye mitandao ya Tigo na kwamba nije nipokee simu bure ikiwa ni ya simu fake. Sasa nimeingia hapa, wameniambia mpaka ninunue vifurushi.
Naye meneja mauzo wa kampuni ya Tigo ndugu Anthony Asenga amesema zoezi hilo linafanyika sambamba na uhamasishaji unaofanywa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo kwa kampuni ya Tigo hiyo ni hatua ya kuiunga mkono taasisi hiyo.
Leo hapa tunashirikiana na tunaitikia mwamko wa TCRA wa kuhusu simu bandia. Kwa hiyo tuko hapa kuwahudumia wateja wetu wote ambao wana simu bandia kwa kuwapatia simu original aina ya Itel 2100. Simu hii mteja ananunua muda wa maongezi wa shilingi 22,000, tunampa ofa ya dakika 550, SMS 3000 na MB 250 kwa muda wa miezi mitatu, na ataondoka hapa na simu original ya Itel 2100.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.